Kusema maonyesho ya Geita yawe ni maonyesho ya kila mwaka kitaifa. Kama kunajitokeza maonyesho ya madini huko, basi muite ya kimkoa, sio ya kitaifa. Ya kitaifa yawe wapi? Geita. Geita oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Hapa ni maonyesho ya kitaifa, na kwa hiyo waandaaji TANTRADE kila mwaka mnapofanya maandalizi kuanzia onyesho la miaka mitano, mwaka wa tano, maonyesho ya tano kweli yawe kimataifa zaidi. Anzeni kutoa mialiko maeneo mbalimbali duniani huko waje kushiriki, lakini pia maboresho yafanyike, mabanda sio maturubai hapa baadaye mnachomoa chomoa. Hapa tuwe na eneo la kudumu. Hao wote walioandika hapa, nimeona wanaandika Savannah Plain, si plain si nini nini, waja si nini nini, wote wajenge, wapeni viwanja hapa wajenge, pawe ni eneo la maonyesho ya kitaifa hapa, lakini pia tutakapozidi kuja na kimataifa iwe hapa. Nimeona Air Tanzania pale, wajenge, sio turubai lile, kwa kuwa maonyesho ni mwakani mwezi wa 9. Leo ni mwezi wa 9, miezi 12. Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa, anza kuorodhesha nani yuko wapi, ajenge jengo la ukubwa gani, ili hapa iwe ndio mahali ukitaka madini ya dhahabu ni Geita. Hapa Geita oye! Tafurahi sana kuona hilo. Mwenyezi Mungu akijalia, kama atatuweka hai mpaka mwakani, basi tuje tushuhudie watu wamekaa kwenye majengo ya kudumu kwenye maonyesho ya kimataifa. Huwezi kuita ya kitaifa alafu umekaa kwenye maturubai. Ndugu washiriki na wote wanaonyeshaji, baada ya kusema naye sasa natamka kuwa maonyesho haya ya 4 ya teknolojia ya uwekezaji wa sekta ya madini kitaifa yenye kauli mbiu ya sekta ya madini kwa ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu tunafungua yamefunguliwa rasmi.
Tuna mkemia mkuu TRA, SIDO, TANTRADE na BRELA. Na lengo la banda hili ni kutatua changamoto za wafanyabiashara wa Tanzania, na tumeamua kuleta dawati hili hapa Geita ili wafanyabiashara wa Geita na waliosogelea maonyesho haya waweze kupata huduma kwa ukaribu, na dawati hili la solve matatizo kwa pamoja, ili wanapoondoka hapa waondoke na taarifa sahihi na majibu ya changamoto zao. Karibu. Yes. Kwa sponsored katika branding na baadhi ya mavazi na technical staff, technical things na NBC.
One Stop Center kwenye taasisi au umeamua tu kujiorganize wenyewe na
Hii tumejiorganize kama TANTRADE kutokana na kwamba maonyesho ni ya chini ya TANTRADE na tuorganize business clinic ili watu kupata huduma kwa pamoja.
TANTRADE ndio imeorganize.
Ndio.
Nimeshaanza kutoa wito kwa wadau.
Tumeshatoa wito na matangazo.
waje kila mtu matatizo yake. Sawa sawa. Kwa watu wa sekta madini wanaopata huduma hapa,
Wanapata madini hapa, wachimbaji wadogo na wakubwa na wafanyabiashara wengine wote, na hata madawati yako hapa, lakini nyuma wana maofisi yao.
wachimbaji wadogo, wakubwa,
Ni huduma zote zinaendelea huko nyuma, ukiacha hapa mbele wanapata changamoto zao.
Ardhi ipo?
Wizara ya Ardhi hapa haipo.
Haipo. Watu ndio wenye ardhi.
Wizara ya Ardhi hapa. Wizara ya Ardhi hapa haipo. Ndio. Halmashauri wako huko nyuma. Ndio.
Wao ndio hasa.